Simon Happygod Msuva ni miongoni mwa wachezaji walioweza kufikia potential za ndoto zao kwa asilimia zaidi ya 80, nikiwa na maana kwamba kwanza kucheza nje ya mipaka ya Tanzania kwa nyakati zile ilikuwa ni ngumu sana wachezaji wengi kutoka huku, ikiaminika kwamba mazingira ya kwenda huku ni magumu kwa upande wao, lakini pia wengi walikuwa wakionekana kama viwango vyao ni hafifu. Nikukumbushe tu Msuva mara ya mwisho alikuwa ni top scorer wa ligi kuu ya Tanzania bara akifungana na mchezaji mmoja hivi ambaye nimemsahau jina. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mpira wa miguu na pengine huyu mchezaji unamkumbuka, kwenye comment section hapo unaweza ka drop kanikumbusha, alafu tukajadiliana mambo mengi kuhusiana na soka la Tanzania kiujumla. Lakini tukiendelea na hii story ni kwamba Msuva, unakumbuka sakata lake na Wydad, alipokea pesa ndefu sana, lakini pia kwenda nje ya bara la Afrika mpaka Asia, kwa maana Arabuni, alifuata maokoto mengi sana, na wadau mbalimbali walikuwa wakihoji kwa nini Msuva ameipeleka kari yake huko ikiwa bado umri wake ni mdogo sana kwenye soka, bado hajafikia umri wa kustaafu na kadhalika. Yalisemwa mengi, lakini mwisho wa siku kila mtu anaangalia ndoto zake, lakini mfuko unatakiwa unone kwa njia yote ile ya halali. Umeelewa bana? Sasa bana, Engineer Hersi ameweka wazi kiasi ambacho ameweza kumsajilia Msuva kutua nchini Tanzania. Msuva ambaye naarifiwa pesa zimetoka zaidi ya milioni 300 na ushe. Kwa zamani ilikuwa ni ngumu sana kuona wachezaji wazawa wakichukua pesa kama hizi, tulikuwa tukishuhudia kwa wachezaji wengi wa kigeni. Sasa hiyo ni signing fee tu. Sijajua mshahara atakuwa analipwa mshahara gani. Acha tuendelee kufuatilia kiundani alafu tukusogezee, lakini fedha ndo hizo. Wanayanga mnatakiwa mufurahie uwepo wa Engineer Hersi Said na GSM kiujumla, maana wamekuwa wakijitoa kwa ajili ya klabu. Maoni yako ni kwenye comment section, lakini kukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe channel hii, napenda sana. Asante kwa kusikiliza pia.